Alhamdulillah, alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ashurafa. Subhana alladhi a'adda ala al-kafirina, subhana alladhi a'adda ala almuslimina jannatan walau kana 'abdan habashiyya, wa a'adda ala al-kafirina an-nar walau kana malikan qurashiyya. Amma ba'd, fasalamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala ahad ulamai alhadith, qara'tu hadithan aghnani an alafi alhadith. Amesema mmoja kati ya wanazuoni wa sasa hivi, katika wanazuoni wa fani ya hadithi, qara'tu hadithan, nimesoma hadithi moja katika hadithi za Bwana Mtume, aghnani an alafi alhadith, hadithi hiyo imenitosheleza na hadithi 1000, imenikinaisha na hadithi 1000. Hadithi hiyo inasema, i'mal liljannati liqadri muqamika fiha wa'mal lidunya liqadri baqaika fiha wa'mal lillahi liqadri hajatika ilayhi wa'mal linnari wasbir linnari liqadri wa'mal linnari liqadri sabrika ilayha alayha. Anasema i'mal liljanna, fanya matendo mema kwa ajili ya pepo yako, kwa ajili ya pepo, tena liqadri muqamika fiha, kwa kadri ya kukaa kwako katika pepo ile. Wa'mal linnar lidunya liqadri baqaika fiha, na tenda matendo kwa ajili ya dunia yako kwa kadri ya kubakia kwako katika dunia ile. Nini maana maneno haya? Katika dunia tunakaa muda mfupi sana, lakini akhera ni muda wa milele na wenye kubaki. Wal akhiratu khairun wa abqa, na akhera ni bora na yenye kubakia. Kwa hiyo fanya matendo kwa ajili ya pepo kwa kadri ya wewe muda utakaokaa katika pepo. Mtu anakaa katika pepo kwa muda gani? Ni muda mrefu ambao ni muda ambao hauna kikomo. Kwa hiyo wewe utakaa katika pepo muda ambao hauna kikomo. Bila shaka matendo ambayo unatakiwa uyatende kwa ajili ya kuingia katika pepo hiyo yanatakiwa yawe mengi sana na yawe mazuri. Halafu i'mal lidunia, tenda kwa ajili ya dunia, jenga, imarisha majumba, tafuta mali, lakini liqadri baqaika fiha, kwa kiwango ambacho wewe utabaki katika dunia, kwa kiwango ambacho wewe utabaki katika dunia. Wa'bud rabbaka liqadri hajatika ilayhi, na muabudu Mola wako kwa kadri ya mahitaji yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muabudu Mola wako kwa kadri ya mahitaji yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi kwa Allah tunahitajia mengi: uhai, pumzi, kupumua, vyakula, albasar, uoni, asama, usikivu, kila kitu tunahitajia kwa Allah. Sasa kwa kupitia neema za Allah, basi muabudu Mola wako kwa kadri ya haja yako kwake. Ikiwa wewe huhitaji chochote kwa Allah, maana yake huhitaji chochote kwa Allah, basi usimwabudu. Lakini mazali unahitajia kitu kwa Allah, basi muabudu Mola wako. Wa'mal lillahi, na tenda matendo mema kwa ajili ya Allah, liqadri hajatika ilaihi, kwa kadri ya mahitaji yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqi nara biqadri sabrika ilaiha, na uogope moto kwa kiwango cha subra yako katika moto huo. Ikiwa wewe unaweza kuvumilia kukaa katika moto wa Jahannam milele kwa milele, ukauvumilia moto ule, basi muasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama huwezi, huna uwezo wa kuvumilia moto ule, basi mtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqi nara, uogope moto, Biqadri sabrika alaiha, kwa kadri ya subra yako kusubiria na kuvumilia moto ule. Kwa hiyo haya ndio maneno ambayo mwanazuoni huyu anasema ni maneno ambayo yamenitosheleza na maneno mingi katika ulimwengu. Hadha matayasara iradu wa tahayya idadu fi mawaidhi al-atira wa tadhkiri an-nadhira.